Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waje kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na zimezua gumzo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya bodyguard wa bwana mkubwa Diamondplatnumz anajulikana kwa jina la Onesmo bana kutumiwa kwa kosa la kumpiga mwandishi wa habari wa kituo cha online media kinachojulikana kwa jina la Bongo Star TV, ambapo ilipotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa huyu Onesmo amefungiwa bwana katika swala zima la kumsimamia bwana mkubwa Diamondplatnumz katika swala zima la ulinzi. Uongozi wa Wasafi ulijitahidi sana kutetea tukio hili na kusema kwamba lilikuwa ni tukio la upotoshwaji bwana, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba watu wamekuwa wakiwawinda sana Wasafi katika swala zima la kuwatengenezea kiki na trending mbalimbali ili kuwapoteza kwenye game bwana. Lakini meneja wa Wasafi anajulikana kwa jina la bwana mkubwa Diamondplatnumz amezungumza kusema kwamba hata iweje jambo hili atalipigania mpaka litakaa katika level ile ambayo inatakiwa, na bodyguard wake Onesmo atafunguliwa kifungo ambacho wamempa, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa huyu kama vile sasa hivi anaandamwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na haters wake bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini taarifa hii bana iliripotiwa siku za nyuma kidogo, na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz alipoenda Zanzibar bana kumuomba pesa mama dada Zuchu. Lakini vile vile bwana mkubwa Diamondplatnumz alikuwa huko Zanzibar katika swala zima la kufanya show bwana. Wakati wa usiku wa ile show iliripotiwa na kuelezwa kwamba moja ya mwandishi wa habari kutoka kwenye E Online Media wakati anaenda kuripoti tukio kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, Onesmo ambaye ni bodyguard official bwana mkubwa Diamondplatnumz alimkataza na kumwambia kwamba asirekodi lile tukio, lakini yule jamaa bwana alikuwa kidogo ana kaugumu hivi kwa kuelewa na kuanza kurekodi bila kumsikiliza bwana mkubwa Onesmo kwa kauli ambayo alimpa bwana. Unaambiwa kwamba bwana mkubwa Onesmo ilibidi ampushi yule mwandishi wa online media na kuanguka chini, na ilipotoa kuelezwa kwamba yule mwandishi wa online media aliumia sehemu ya nyuma ya mgongo kiasi kwamba walimkimbiza hospitalini na kwenda kupata matibabu bwana. Kesho yake tukapata taarifa kwamba meneja wa Wasafi bwana mkubwa Diamondplatnumz alizungumzia tukio na kusema kwamba ni tukio ambalo limekuwa la kawaida sana kwa upande wao, kwa sababu Wasafi wamekuwa ni watu ambao sasa hivi hawahitaji hawa ma online media ambao wanajitegemea, kwa sababu wao wenyewe Wasafi tayari wana official online media ambao wao wanaruhusiwa kuripoti matukio yao. Sasa wamekuwa wengi sana hawa ma online media na wanakuwa wanasumbua sana endapo kama wapo kwenye matukio. Kwa hiyo Diamondplatnumz amelizungumza hili na kusema kwamba kwa hili tukio ambalo la kufungiwa kwa bodyguard wake, kitu ambacho amefanya ni kuappeal ili tukio na kusema kwamba huenda akafunguliwa bwana mkubwa Onesmo, kwa sababu hawa ma online media wamekuwa wasumbufu sana katika swala zima la kuweza kutengeneza habari. Tena wamekuwa ni watu ambao wanapenda kutengeneza zile fake news ambazo hazina mantiki yoyote. Ndio maana Diamondplatnumz bana alishakataa kabisa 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 juu ya hawa online media kujitegemea, kwa sababu yeye ana online media wake ambao wanaripoti matukio ya kwake binafsi, ikiwemo na ana media kubwa sana ya Wasafi. Kwa hiyo taarifa zake zote pamoja na matukio mbalimbali yatarekodiwa kwenye vyombo official ambavyo vinajulikana bwana kiserikali, lakini vile vile vyombo rasmi ambavyo vinatambulika na watu wengi sana. Endapo kama kuna tukio linakuwa linaripotiwa, inakuwa rahisi sana watu kuelewa tukio linakuwa sio fake kuliko hawa online media ambao wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza habari fake katika swala zima la kuweza kutupromote sisi, lakini vinginevyo wanashindwa kujua kwamba hivyo ndivyo ambavyo wanatupoteza kwenye game, kwa sababu unaporekodi tukio ambalo sio la kweli kuhusiana na mimi inakuwa kama vile unanidhalilisha hivi. Ni jambo ambalo for sure nimekuwa nimelikataa muda mrefu sana, ndio maana nilimwambia bodyguard wangu Onesmo asiweze kuruhusu mtu yoyote yule online media ambaye hahusiki kwenye timu yao, na ndio maana bwana mkubwa Onesmo aliamua kuchukua zoezi kama lile, kwa sababu hata mnakumbuka nilipokuwa Dodoma niliwahi kupolwa kofia kwa sababu ya hawa wa online media kuwa karibu na mimi, ambao wengine wanakuwa ni fake bwana, wanakuwa wametumwa na watu ambao wanatuchukia sisi bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz akilizungumzia ile tukio ambalo linaendelea hivi sasa la bodyguard wake kufungiwa baada ya kumsukumiza online media wa Bongo Star TV, ambapo Kulikuwa kuna show huko Zanzibar bwana, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo wote tunakaa kusubiri hii appeal ambayo ameifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa bodyguard wake, huenda akafunguliwa basi aendelee kufanya kazi ambayo alikuwa anafanya siku zote kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi wewe mpenzi fan wangu Bio Media, unadhani kwamba tukio ambalo amelifanya bwana mkubwa Onesmo la kumpushi huyu mwandishi wa Bongo Star Media, unahisi kwamba ni tukio zuri kweli kwenye karia yetu ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania, au bwana mkubwa Diamond Platnumz kumruhusu bwana mkubwa Onesmo kuwazuia waandishi wa habari wasiripoti matukio yake, unadhani kwamba ni jambo sahihi kweli kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope umeenjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kile ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.